Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Balozi Hassan Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu. Mheshimiwa Dr. Faraji Kassim Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo. Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi mbalimbali wa kitaifa mliopo, wakuu wa majeshi wastaafu mliopo, wanadhimu wakuu wastaafu mliopo, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi, wakuu wa kamandi, maafisa jenerali mliopo, maafisa wakuu, viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tumekutana hapa katika tukio maalum la kuapishwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania mteule pamoja na Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambao waliwateua tarehe 29 Juni 2022. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ratiba yetu itaanza kwa kuwavalisha vyeo vipya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania mteule Meja Jenerali Jacob John Mkunda kuwa jenerali na Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Meja Jenerali Salum Haji Othman kuwa Luteni Jenerali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya kuwavalisha vyeo vipya, tutakuomba uendelee na kiapo kwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Tanzania na kwa Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Baada ya kiapo itafuata hotuba, na baada ya hotuba itakuwa ni upigaji wa picha za kumbukumbu ambazo utaratibu wake utatangazwa baadaye. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa kwa heshima na taadhima tuanze ratiba yetu kwa tukio la kuwavalisha vyeo vipya, tukianza na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania mteule Meja Jenerali Jacob John Mkunda kuwa jenerali. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mbele yako ni Meja Jenerali Jacob Mkunda ambaye umempandisha cheo kutoka cheo cha Meja Jenerali na kuwa jenerali. Mheshimiwa, vile vile umempa madaraka ya mkuu wa majeshi. Kwa kibali chako Mheshimiwa, naomba nimvue cheo cha Meja Jenerali kisha umvalishe cheo cha jenerali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa umvishe cheo kipya Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Meja Jenerali Salum Haji Othman kuwa Luteni Jenerali. Asante.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, aliyeko mbele yako ni Meja Jenerali Salum Othman. Umempandisha cheo kutoka cheo cha Meja Jenerali na kuwa Luteni Jenerali. Pia umempa madaraka ya mnadhimu mkuu wa jeshi. Kwa kibali chako Mheshimiwa, naomba nivue cheo cha Meja Jenerali ili uweze kumvalisha cheo cha Luteni Jenerali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya hatua hiyo tunakuomba sasa uendelee na kiapo kwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania mteule na kwa Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Kiapo Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jacob John Mkunda.
Mimi Jacob John Mkunda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jacob John Mkunda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa majeshi ya ulinzi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa afande mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania aje apokee kwanza salamu ya mkuu wa majeshi kwenye gadi maalum iliyoandaliwa kwa ajili hiyo. Baada ya hapo ndio arejee kwenye kiti chake. Inaombwa tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa uendelee na kiapo kwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Luteni Jenerali Salum Haji Othman.
Kiapo Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Salum Haji Othman.
Mimi Salum Haji Othman naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Salum Haji Othman naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.